Ni malaika Mikaeli.
Ndio. Amina.
Wewe unahitaji ulinzi,
Ndio.
acha kusumbua malaika yoyote yoyote tu.
Yes.
Mwite malaika Mikaeli.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndio malaika wa nini? Wa ulinzi na usalama.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni malaika kiongozi, ndio kiongozi, ndio malaika mkuu. Isome Yuda 1 mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pia ukisoma Danieli, unaandika, ukisoma Danieli sura ya 10 ule mstari kuanzia wa 21. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Malaika wa pili, kitengo cha habari au ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa paradiso hiyo.
Amen.
Malaika huyo anaitwa Gabriel.
Amina.
Huyo ni malaika wa ujumbe. Utaona mwezi wa 6 malaika Gabrieli alikwenda kwa bikira.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kabla ya mwezi wa 6 kufika, ukisoma kitabu cha Luka 1, msomaji nisomee Luka 1
Ndio. Yes. Amina.
na kuanzia mstari wa 10 hapo. Twende haraka haraka, muda ni mdogo sana.
Amen. Neno la Mungu linasema, na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali.
Akatokewa na malaika wa Bwana
Akatokewa na malaika wa Bwana.
wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa ni mwezi wa malaika, mimi naomba malaika leo akutokee.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naye malaika afanyaje?
Amtokee.
Akutokee.
Amina. Amesimama upande wa kuume
Malaika alikuja akasimama upande wa kuume
wa madhabahu ya kufukizia.
ya kufukizia uvumba hapo, yaani upande wa kuume. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen. Zakaria alipomwona alifadhaika,
Zakaria alipomuona alihuzunika, alifadhaika.
hofu ikamwingia.
Hofu ikamwingia.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa,
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope. Maana dua yako imesikiwa, na mke wako Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume,
na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
na jina lake utamuita Yohana.
Yohana.
Tafasiri ya Yohana ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tafasiri ya jina Yohana maana yake ni kwa neema, ila Wayahudi walipenda kumuita mjanja.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yohana ndio Jackson. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Japokuwa wengine wanasema ndio John, ni sawa kwa matamshi tofauti tofauti.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtoto atazaliwa kwa neno la malaika.
Amina.
Zakaria ni mzee, mke wake ni mkongwe.
Ndio. Yes.
Alafu malaika anamwambia mke wako Elizabeth atakuchukulia mimba, atakuzalia mtoto.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Nao utakuwa na furaha na shangwe,
Na wewe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Yes. Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana,
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
hata kunywa divai wala kileo,
Hata kunywa divai, weke hilo neno, hata kunywa divai wala kileo.
wala kileo. Amen. Naye atajazwa Roho Mtakatifu
Naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake.
hata tangu tumboni mwa mamaye. Yes. Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao,
Na wengi katika Israeli atawarejeza, atawarudisha kwa Bwana Mungu wao.
naye atatangulia mbele
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya.
katika roho ya Eliya.
Yaani mwili wa Yohana, roho ndani ni ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yes, amen.
Huo ni mfano tu wa kawaida kwamba mwili ni wa kwako, lakini ndani ni magonjwa na kutesa.
Ndiyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho yoyote, roho yoyote, roho yoyote inayonitesa, kama ni ya umasikini, kama ni ya magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaikataa kwa damu ya Yesu, ninaikataa kwa jina la Yesu.
Roho yote, roho yote, roho yote inayonitesa, kama ni ya umaskini, kama ni ya magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaikataa kwa damu ya Yesu, ninaikataa kwa jina la Yesu.
Roho maskini ninaikataa, roho maradhi ninaikataa, roho kukataliwa ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya umaskini ninaikataa, roho ya maradhi ninaikataa, roho ya kukataliwa ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi ni mzima, wala sio mgonjwa.
Mimi ni mzima, wala sio mgonjwa.
Mimi ni tajiri, wala sio masikini.
Tajiri, wala sio maskini.
Mimi nitaishi, wala sitakufa kwa jina la Yesu.
Nitaishi, wala sitakufa. Kwa jina la Yesu.
Endelea.
Amen. Ili kuzigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Na kumwekea Bwana watu tayari, watu waliotayarishwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa swala linakuja ni moja.
Ndiyo.
Ni watu gani ambao wanatakiwa kutayarishwa?
Ndiyo.
Je, umejiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni?
Amen.
Au ukipata nyumba, ukapata magari, ukapata pesa, imeisha? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Narudia tena.
Ndiyo.
Umejiandaaje kwenda mbinguni? Umejiandaaje? Waliokufa jana walitamani leo waishi.
Ndiyo.
Waliokufa mwezi jana walitamani leo waishi.
Ndio.
Umempa nini Mungu?
Amen.
Umempa nini Mungu?
Yesu.
Umempa nini Mungu? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwa nini upo? Kwa nini Mungu amekuacha? Kwa nini Mungu amekuweka? Anataka ufanye nini? Anataka ufanye nini?
Yesu.
Anataka utende kitu gani?
Yesu.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Why? Why? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwa nini upo? Unatakiwa kufanya nini? Waliokufa jana walitamani leo wawepo.
Ndiyo.
Waliokufa juzi walitamani jana wawepo.
Yes. Yes.
Waliokufa mwezi wa kwanza walitamani mwezi wa sita wawepo, kwa sababu walikuwa wameshajiwekea malengo.
Ndiyo.
Mwezi wa sita watafanya hivi.
Yes.
Kifo kikaingia, magonjwa yakaingia.
Yesu.
Wewe ni nani? Umempa nini Mungu?
Yesu.
Ni neema ya Mungu tu.
Amen.
Ni huruma za Mungu tu.
Amina.
Ni huruma za Mungu tu.
Amen.
Ni fadhili za Bwana.
Amen.
Nisome kitabu cha Yohana sura 5 mstari wa 2.
Neno la Mungu linasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana bikira,
Na huko Yerusalemu kwenye mlango wa kondoo kuna birika.
kuna birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano.
Ndiyo. Nayo ina matawi matano, yaani nyando tano.
Yes. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa
Jamii kubwa ya wagonjwa. Angalia wagonjwa ni jamii kubwa, lakini wagonjwa na magonjwa haya matatu.
ndio walikuwa wamelala, vipofu, vitewe,
Vipofu ugonjwa wa kwanza, viwete wa ugonjwa wa pili, na waliopooza ugonjwa wa tatu.
nao waliopooza,
Wewe ni kipofu, wewe ni kiwete.
wakingoja maji yachemke. Yes. Ndio.
Tulia. Tulia kidogo hapo. Hapo utatengenezea kitu hapo.
Sawa.
Niangalie huku.
Amen.
Naye niangalie huku.
Amina.
Umempa nini Mungu?
Sijampa kitu.
Umempa nini Mungu? Mgeukie jirani yako. Usimwambie chochote. Watu wanataka kubembeleza kumtumikia Mungu. Mimi ninakuonyesha njia. Jukumu la kuifuata ni la kwako.
Amen.
Ukitaka unaiacha.
Amina.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiongozi yote wa dini, wa dhehebu, kazi yake ni kukuonyesha njia.
Amina.
Ukitaka kuiacha iache.
Ndio.
Mungu anasema, ee Israeli, nimeweka njia mbili mbele zako, ya mauti na ya uzima.
Yes. Ndio. Yes.
Ingekuwa ni heri leo ukachagua njia ya uzima, kwa sababu Yesu ndiye uzima.
Amen.
Swali langu linasema, umempa nini Mungu? Mungu umemkabidhi nini? Kama ni matajiri wapo malaloni, wamezikwa makaburini huko. Kama ni watu wenye elimu kuzidi wewe, wamezikwa huko. Kama ni watu wana njaa, mali na utajiri, heshima na mamlaka, wamezikwa huko.
Ndio.
Walikuwepo.
Yes.
Walikuwepo warembo kuliko wewe, handsome kuliko wewe, wazuri kuliko wewe, wana pesa kuliko wewe, wana mali kuliko wewe, wamelala huko.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni Wakingoja?
Wakingoja maji yachemke.
Wakingoja maji yachemke.
Kwa maana kuna wakati ambapo
Kuna wakati ambapo malaika, huu ni mwanzo wa nani?
malaika hushuka kwa malaika, kwa malaika, kwa malaika.
Huu ni mwanzo wa nani? Huu ni mwanzo wa nani? Sasa malaika ashuke kwenye maisha yako. Malaika ashuke kwenye biashara yako.
Amen. Amina.
Malaika ashuke kwenye ndoa yako.
Amen.
Malaika ashuke kwa watoto wako shuleni.
Amen.
Malaika wa Bwana ashuke kwenye huduma yako.
Amina.
Malaika wa Bwana ashuke kwenye afya yako.
Amen. Akaingia katika ile birika.
Malaika huyo anaitwa malaika Rafaeli.
Amen.
Ni malaika kitengo cha afya na uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu ni malaika kitengo cha afya, anaitwa Rafaeli.
Yes. Amen.
Kwa akishuka kwenye yale maji, yale maji yanaponyeka.
Ndio. Yes.
Naye atakayekuwa wa kwanza naye anaponyeka.
Ndio. Amen. Amen.
Endelea.
Akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Ndio. Ndio.
Na hapa palikuwa na mtu
Na hapa alikuwa kuna mtu
ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38.
Ndugu, Yesu tayari umekaa kwenye magonjwa muda wa miaka mingapi?
Yes.
Yeye anachokitaka umheshimu, umnyenyekee, umwamini.
Ndio. Amen. Amina. Yes.
Huyu mtu amekaa miaka 38.
Ndio.
Alikibinadamu, Yesu ameanza huduma na miaka 30.
Ndio.
Alafu huyu mtu miaka 38 ameugua.
Ndio.
Yes.
Maanake ugonjwa wake unamzidi kimwili Yesu.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Yaani miaka 8 Yesu ndio anazaliwa.
Ndio. Yes.
Yes.
Yeye ameugua miaka 8 amekaa pale.
Amen.
Ndugu ameshamchoka, hata hawezi kumtazama, ameshapeleka chakula mpaka.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu endelea.
Yesu alipomwona huyu amelala.
Yesu ile nyingine. Alafu akaambiwa hivi, kazi yako ni kulala na wanawake waliookoka.
Yes.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni mwanamke uliokoka, unaomba, yaani unaomba kweli, alafu ukienda kulala unaota unashiriki tendo la ndoa.
Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
Halo?
Amen.
Amen.
Siku hizi hiyo imeacha sio sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo?
Amen.
Amina.
Halo?
Amen.
Hadi jiulize swali, mtu umeokoka, unasali vizuri, tena unapiga umezungusha na moto, lakini ukilala unaota unashiriki tendo la ndoa.
Yes.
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 Kumbe unatafuta mtu ambaye mwenye sampuli kama ya kwako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kibaloza naye alipata neema, naye Bwana akamwokoa.
Ndio. Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Yaani kule wao wakamwambia wewe kazi yako huku ni kutuimbia. Mke wa Fanuel utaona yeye aliolewa na hiyo dini na watu wa dini hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini tujifunze kitu katika haya maisha.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Leo wewe ukitoka hapa duniani utaendea wapi? Kaburini pale sio mwisho wa maisha yako.
Yes. Ndio.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Waislamu wanaamini mwanandani watakapofanya tu hivi kuweka kisogo na kuanza kuondoka, malaika watakuja wawili wataanza kukugombania.
Ndio.
Amen.
Kumbuka mwanandani ni ndogo, kuna kambao amekaeka hivi.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Huwezi kujigeuza, huwezi kufanya chochote, afu anachochea moto hapa.
Ndio.
Amen.
Utateswa maisha yako yote.
Yes.
Yes.
Kwa sisi unaweza kusema unapiga jeneza, unapiga jeneza na pasuka, si ndio? Alafu likitikia ndugu zako wanasema wachawi wamekuja kuloga hili jeneza. Na nini kaburi?
Yes.
Kaburi limepasuka, wewe lingine wanga ni jeneza limepasuka, hata sio wachawi.
Yes.
Amen.
Nisikilize wewe, mvivu wa kuomba.
Amina. Yes.
Amen.
Jeneza limepasuka.
Ndio.
Amen.
Ndugu zako wanaenda asubuhi wanasemaje? Wachawi wameenda kutembelea kaburi tumekuta limepasuka.
Yes.
Ndugu, sio wachawi, ni jeneza limepasuka kwa sababu lilikuwa limetuna limepasuka.
Ndio. Oh.
Yes.
Juzi nilikuwa nafuta namba, mwezi umeisha. Mimi kila mwisho wa mwezi nafuta namba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unakaa na watu kwenye simu wanajaza wanachafua tu na simu yako.
Amen.
Yes.
Eh?
Ndio.
Kana hii namba itakusaidia, sikai nayo.
Yes.
Amen.
Nitainua macho yangu nitazame milima.
Amina.
Msaada wangu utatoka wapi?
Ndio.
Msaada wangu katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi.
Yes. Amen.
Asiuache mguu wangu usogezwe, asinzia anilindaye.
Ndio.
Naam, hata asinzia atalala usingizi.
Yes. Amen.
Yeye ndiye mlinzi wa Israeli.
Amina.
Bwana ndiye mlinzi wangu.
Ndio.
Bwana aliuvua mkono wangu wa kuume.
Yes.
Jua litanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku.
Ndio.
Bwana atanilinda na mabaya yote.
Yes. Ndio.
Bwana atanilinda niingiapo, atanilinda nitokapo, tangu sasa na hata milele.
Yes. Amen. Amen.
Hii habari hii, huyu mtu unafikiri alijizaa mwenyewe?
Hapana.
Alikuwa na ndugu upande wa baba yake, upande wa mama yake, walikwenda wapi?
Alikuwa nao. Alikuwa nao. Alikuwa nao.
Lakini anamwambia Yesu, mimi sina mtu, sina mtu.
Yes. Ndio.
Elewa hii sentensi, anazungumza wazi, mimi sina
Yes. Mtu
Ehe.
wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi,
Ehe. Maji yanapotibuliwa, ani wakati anapoenda yeye sasa.
ndio, mtu mwingine.
Ehe. Huduma.
Amen.
Mtu mmoja ameingia jeshi.
Yes.
Wakati namwombea nikamwona bibi amesimama mbele yake, bibi mmoja kongwe, tena mkali sana.
Ndio.
Yule bibi anafanya, alikuwa na maneno fulani ananuia.
Yes.
Nikamwambia yule mtu alikuwa amefumba macho, nikamwambia fungua macho.
Ndio.
Nikamwambia namuona bibi amesimama mbele zako, anakuzuia, anasema huwezi ukavaa hilo gwanda kwa sababu ndio wale wahitimu wale.
Mm. Yes. Ndio.
Sababu wanaohitimu wengine sio watu wanaoajiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwanza jeshi haitwagi ajira.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jeshi haitwagi ajira, umesikia?
Ndio.
Umesikia?
Amen.
Ni unasoma kwamba tajiri jeshini, fuateni kanuni za nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Yule mtu nikamwombea. Baada ya kumwombea,
Yes. Ndio. Amen.
mashetani akalipuka.
Yes.
Havai gwanda huyu, havai buti huyu, havai mkanda, havai kofia huyu.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye kozi alishaenda, amekuja juzi alivyoitwa, wenye hiki na hiki na hiki na hiki.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Yule bibi amesimama. Nikamwambia niangalie usifumbe macho, afu mimi nikafumba macho nikamzumu rohoni.
Yes.
Nikamwambia naiona nyumba yenu ni ya mgongo wa tembo.
Ndio.
Akasema ndio. Mama yako namuona hapo analia, anaumwa magoti.
Yes. Ndio.
Akasema ndio.
Yes.
Nikamwambia sasa shida imeanzia kwenu.
Mm.
Pigie mama yako niongee naye.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe shida unaweza ukaa nayo wewe hapa, lakini hiyo shida sio ya kwako.
Yes.
Mama akipona na wewe umefanyaje? Nyumbani wakipona na wewe umefanyaje?
Nimepona.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Laana yoyote iliyokuwa kwa mababu, hii siku ya leo ninaiondoa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Laana yote iliyokuwa kwa mababu, siku ya leo ninaiondoa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Laana yoyote iliyokuwa kwa mabibi ninaiondoa kwenye maisha yangu hii siku ya leo kwa jina la Yesu.
Laana yote iliyokuwa kwa mabibi ninaiondoa kwenye maisha yangu siku ya leo kwa jina la Yesu.
Hii siku ya leo ninaiondoa laana yoyote iliyokuwa kwa baba kwa jina la Yesu.
Siku ya leo ninaiondoa laana yote iliyokuwa kwa baba kwa jina la Yesu.
Hii siku ya leo ninaiondoa laana iliyokuwa sehemu ya mama yangu kwa jina la Yesu.
Siku ya leo ninaiondoa laana iliyokuwa sehemu ya mama yangu kwa jina la Yesu.
Wewe unateseka, kumbe kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu ndio kinakutesa.
Oh.
Bibi yako alisema kwamba sisi kwetu hatujengagi nyumba za bati, ndio maana kujenga kwako imekuwa shida.
Ndio.
Sisi kwetu hatununagi magari, kununua kwako gari imekuwa shida.
Mm.
Sisi kwetu hatujengagi magorofa, ukijenga tu gorofa miguu inaanza kuuma ili usipande kule juu.
Ndio. Yes.
Sema nitajenga kwa jina la Yesu.
Nitajenga kwa jina la Yesu.
Nitajenga kwa jina la Yesu.
Nitajenga kwa jina